Mzee Kadege, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mungu salama kabisa.
Mambo yanaenda shwari kabisa.
Salama kabisa, shwari. Fresh.
Bwana, mimi nataka tuzungumze kuhusiana na tukio lililokuta msimu uliopita, tukio ambalo liliacha maswali mengi sana miongoni mwa mashabiki wa soka, tukio ambalo liliweka ahadi ya mke kwenye fainali ya Muungano ile Zanzibar.
Asei. Mungu wangu wewe.
Bwana, tukio lile kwani lilikuwaje kwaje mpaka ukafikia hatua kuweka ahadi yako ya mke?
Bwana. Yaani mimi ndio maana naambiaga tu Yanga naipenda kweli kweli. Yaani mimi nilishtukia tu nimeshalopoka kwamba jamaa mimi naweka mke wangu. Alafu kibaya zaidi tukaenda kuandikishiana kabisa. Sio dogo Mnandi yule. Tukaenda kuandikishiana kabisa ngwa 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 bwana wewe. Bwana Chama akaenda kujiangusha ngwa, wakapata penalti wakapata goli. Mnandi huyo asubuhi yake. Anasema nataka mke wangu. Bali kwa shughuli. Yaani nimeomba lazima nimeomba wapi? Mwanamke akachukuliwa. Mwanamke akachukuliwa akaenda huko, nimeenda kumgomba kwa 100,000 na jezi mbili za Simba.
Jezi mbili za Simba
Bwana. Jezi mbili za Simba, moja blue moja nyekundu.
na 100,000.
Na 100,000 ndio fine hiyo. Hivi nimekoma mimi zako.
Bwana, ndugu zako lile tukio walilichukuliaje kumweka mkeo Ahadi kwa sababu ya mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ya Simba na Yanga?
Yaani ilikuwa balaa nimekwambia. Simu zilipigwa kwa sababu yule mwanamke kwao Mtwara huko. Mpaka wako wanasema oh, sasa bwana huyo mwanamke atakuwa kasha kushinda kwanza, sio umemdhalilisha, sijui. Yaani haieleweki na kwamba ilikuwa vurugu kwenye familia. Lakini kama jamani mwenzenu bahati mbaya mzuka, mimi Yanga naipenda kuliko maelezo. Yaani Yanga naipenda kuliko kila hamna kitu chochote kina, yaani Yanga ndio namba moja katika hapa duniani. Kwa hiyo ndio maana nikafikia mimi kusema hivyo, jamani sameheni. Kwa hiyo nikaomba radhi, nimesamehewa. Nashukuru mke wangu karudi bwana.
Karudi.
Nashukuru na karudi mke wangu.
Mkeo labda alitoa kauli gani dhidi yako kutokana na ile tukio?
Asa alikasirika sana na alisema kwamba wewe unaiona Yanga ndio iko juu kuliko mimi. Nikamwambia ni kweli mapenzi yangu unajua toka nikiwa mdogo mimi. Ukiona wewe unajua toka nikiwa mdogo mimi naipenda sana Yanga. Kwa hiyo nisamee. Kwa hiyo kanisamee, tunaendelea kuishi. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Unamshukuru Mungu limepita manake.
Imepita hiyo ndugu yangu.
Sasa ahadi kama ile msimu huu unaweza ukaiweka tena, labda mtu akakushawishi shawishi ukapata miemko ukaweka tena ahadi kama ile ambavyo uliweka msimu uliopita?
Subutu. Wewe kwa msukosuko niliopata ile mpaka familia zimeingilia kati. Nataka nikose mke. Na watu wa Simba wana masiala wakamfuata kweli. Safari si subutu. Safari ninachosema tu kwa sababu nina uhakika kwa usajili wa Yanga Simba anafungwa. Mimi nitatoa bata wawili. Bata mimi mtu nampa.
Bata?
Kwa sababu bata nao nitampa, lakini kutoa mke we sisubutu.
Kwa hiyo utaweka ahadi ya vitu sio mke.
Sisubutu. Sisubutu tena. Bwana we. Siweza katokea ndo, yani sitofahamu kama ile bahati nasibu kama aliyopata ile. Chama akajiangusha, watu wakapata penalti. Kama inaweza katokea tena hiyo baba. Mpira huaminiki na wakati mwingine. Kwa hiyo sisubutu tena kumweka wewe mke wangu tena. Yenyewe msukosuko ndio kwa ni mkubwa, nashukuru kwanza kubaki naye mwanamke huyo.
Bwana, majirani na lile tukio ambalo lilikupata wewe, kwa maana unajua unapoishi kuna majirani, kuna kuwa marafiki zako ambao wanakuzunguka. Marafiki zako walikuchukuliaje na majirani zenu waliwachukuliaje kwenye lile tukio?
Asa walinishangaa sana, lakini kwa sababu wanajua mimi kwenye Yanga ndo kila kitu. Wakasema mzee kweli, huyu mzee kwenye Yanga nusu ya chizi. Unaona hapo? Kwenye Yanga huyu kapitiliza. Kwa hiyo nao wakanichukulia tu, ila wakaja wakaniambia bwana usio kasubutu tena. Atakuja kuondoka kweli mwanamke. Bwana wewe. Kweli nilipata tabu katika zile wiki mbili zile. Wewe acha tu ndugu yangu.
Bwana, Mnandi ni shabiki wa namna gani unapoweka naye ahadi?
Aya ya usubutu. Yule bwana hana masiala. Ukishamwambia kwamba kitu fulani bwana wewe tukikufungeni mkitufunga kitu fulani utapata. Asubuhi bwana akafika. Nimekwambia alitoka huku. Wewe angalia mwendo kutoka hapa Dar es Salaam. Hapa kaburi moja mjini hapa mpaka Vikindu, akaenda kwenye tawi la Simba pale, wakachukua wenzao wakaja nyumbani. Wakamchukua mke rafiki yangu. Ilikuwa balaa. Najuta mimi mpaka leo najuta na sitasubutu tena. Nimekwambia hivi, sasa hivi hata kama mtu anatokea ni ahadi, nakwambia namwekea bata wawili, sio mke. Mke hakuna.
Bora weke bata.
Bata bora, kwa sababu bata nao wengi, mbuzi nao wengi. Na mimi nikuongezee kitu. Mimi kwenye Yanga. Juzi juzi hapa alitokea mchumba, utakuja kuchumbia nyumbani pale kwangu mwanangu. Na mwanangu pale anaitwa Halima, alitaka kuja kuchumbiwa pale. Jamaa kaja pale alichokosea sasa, alipokuja kuleta lile posa mimi nimekubali. Siku anakuja kuleta mali, anakuja na jezi ya Simba.
Kavaa jezi ya Simba.
Nikamwambia hapa mke hakuna hapa. Hapa Simba hawaoi kwangu hao. Nikamwambia hapa mke hakuna, Simba hapa hawaoi.
Sasa kwa nini? Kwa nini ulikataa?
Marufuku Simba kuoa pale. Bora aje mtu wa jezi ya Yanga, mtu wa shabiki wa Yanga, hata bure mke mimi nampa. Mama yangu mzazi mimi nakwambia. Mke unapata bure mwanangu, unamchukua bure.
Kwa nini sasa unafikia hatua ya
Ukija na jezi ya Yanga. Mimi siwataki Simba hata kuwaona, sitaki Simba hata kuiona.
kisa ahadi ile ahadi iliyokuponza?
Wewe unanielewa au? Yaani sitaki kwanza Simba hata kuwaona. Sawa? Mimi Simba sitaki hata kuiona mwenzako. Yaani sitaki mimi nikiwa naenda pale Kariakoo pale, wakati naenda Jangwani, nazunguka kule nyuma, sokoni kule nyuma nyuma, sitaki kuona hata jengo lao la Simba lile.
Mimi Simba sipendi mwenzenu jamani.
Sasa lile tukio la wanasimba walipopita pale Jangwani kuchimba dawa, walipochukua ubingwa wa kombe la CRDB. Wewe ile hali haikukuma?
Kwenye gwaride, kwenye gwaride hata mimi Yanga nilikuwepo, nilipita pale Msimbazi kwa sababu pale sasa tunapita wengi na tupo kwenye kusherehekea.
Na wao walipofika pale Jangwani
Wao sasa walipokuja kule kuja kuchafua mazingira, kuja kunya kunya na kuja kunya na kumwaga mamikojo yale. Yaani jambo limeniuzi hilo. Jambo limetutubiwa hilo. Na ndio maana usajili unauona huu. Kwa sababu tumejua kwamba Simba kama tutawaachia washinde tena mechi yoyote au wapate matokeo mechi yoyote, achukue kombe lolote, watakuja kukojoa kojoa pale, watakuja kunya kunya pale. Ndio maana sisi sasa hivi tumesajili wasipate matokeo hata kama tutacheza mechi ya kirafiki, si ni kuwafunga tu. Na nikwambie Simba hatachukua kombe katika nchi hii. Mamangu mzazi watakuja kuona hatachukua kombe tena kwa kitendo alichokifanya pale. Kwa pale alipala manzi tu manzi pale Jangwani, manzi tupo pale.
Kwa hiyo unaunga mkono kauli ya tajiri ya kusema Yanga bingwa?
Yanga bingwa, hata sio Yanga bingwa tena bingwa mpaka kombe la. Imani nikwambie wewe unaona Peter Shalulile yule. Sasa pia sio Peter Shalulile, kuna watu wawili ambao wakitangazwa hao. Hii dunia inasimama hii. Mamangu mzazi wapo.
Akina nani hawa?
Ay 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 ay. Injinia kaenda kuvunja mkataba Ufaransa. Mtu yuko pale. Kaenda kuvunja mkataba Sevilla, mtu yuko pale. Sasa niambie, mchezaji ambaye anakwenda kuvunja mkataba Ulaya, wewe unategemea nini? Injinia mwaka kakasirika kwa kitendo kile cha mikojo, wa China alisusa. Kwa sababu China ilikuwa chini kwa jenga uwanja.
Lakini Kadege, usajili wa Yanga usio kwa kuponza tena.
Nakwambiaje? Usajili ule. Usajili ule tarehe 12 utapata majibu.
Usije kuweka hadi tena tarehe 12 kuweka hadi tena.
Mamangu. Nakwambia hivi, tarehe 12. Wewe tupo hapa tarehe 12. Kipigo anachoenda kupata Simba, aibu. Aibu mamangu tena nakwambia.
Kadege.
Hey, ya.
Simba wanasema safari hii kama jumba jeupe na wenyewe wanaingia.
Jamani jamani jamani. Jamani jamani.
Umesikia Simba anachokisema? Wanasema safari hata jumba jeupe nao wataingia ili mradi wewe uingie kwenye 18 wa kufunga.
Nakwambia hivi kama ndio Simba niliyoona pale Rwanda. Simba niona hata jana. Sasa Simba anafungaje Yanga?
Wanasema ule mtego tu ule.
Mtego? Wote wamecheza na mimi nimeona. Kwanza wewe stoka leo ndo mbovu mbovu sijai kuona mimi. Katika mechi mbili akupata goli hata moja. Mshambuliaji mbovu sijai kuona mimi.
Ha?
Sasa Simba anamfungaje Yanga Simba ile? Alafu kingine mimi nikuongezeni nyinyi. Nyinyi mkitaka kujua Yanga kubwa, wewe angalia mashindano ya Kagame Yanga Kagame kule Yanga hayupo, angalia mashindano alipooza. Afadhali ukaangalia Ndondo Cup Bandari kuliko mashindano yale. Kwa hiyo Kagame kama anataka mashindano yale makubwa yale, watu wafuatilie kwa wingi. Lazima aialike Yanga kwa vyovyote vile. Yanga ndio timu hapa Afrika hapa. Yaani watu hawaelewi tu. Mashindano yamekuwa mabovu mabovu kabisa. Watu wanaangalia watu 2000 1000. Ha? Yaani mashindano kama yalikuwa yanakosa watu kweli. Yanga ameenda kucheza mechi rafiki pale Rwanda, watu walijaa hapa kutemea mate hakuna.
Lakini Kadege, kitu gani kiliwafanya Young Africans msipokee ama kukubali mwaliko kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Kagame? Hivi sasa nyinyi mnaanza kuizodoa Simba kusema mbovu. Pengine ule ni mtego ambao wanauficha ili kwamba hawajaonyesha tarehe 12.
Nakwambia hatuwezi. Wala wamekwama. Yaani wale huu ndio mwaka za kulaumiwa marefa, kulaumiwa si Mangungu kafanyaje sina, yaani vurugu mimi nachokwambia. Yaani kuanzia tarehe 12 aibu naenda kuipata pale. Kwanza mimi nikwambie, hawa ni mashabiki tu wa Simba ndio wanapenda hiyo mechi ichezwe. Ndio nikwambie sasa. Viongozi wenyewe wale ndani pale Simba, wenyewe kina Mangungu na wenzake hawaitaki hiyo mechi nikwambie sasa. Kwa sababu wanajua ni aibu kubwa usajili unafanyika Yanga. Wanajua Yanga alitenga bilioni 28 wamesajili wachezaji wanne, wanategemea nini? Weka apita sheria anakuja hapa. Wewe bwana wewe. Mzize karudi. Wewe unasemaje? Wilson Jabu karudi pale nyuma kitasa. Wewe unasemaje? Simba inatokaje tarehe 12? Mimi nakwambia hivi lawama na lawama tena kuna kuangusha Mangungu. Hawana lolote hao.
Watamwangushia?
Mangungu tu, Mangungu wa watu mimi mpaka namuonea huruma. Eh? Namuonea huruma Mangungu kwa sababu wao wakishakosea tu ni Mangungu marefari. Sasa jana kule Rwanda vile wamemfuata refari wao shangai. Jana wenyewe mpira umekwisha wanamfuata refari. Ah, wamezoea kulalamika lakini sasa watalalamika sana. Kipigo kinachokwenda kuwapa pale katika uwanja wa Uhuru tarehe 12. Hii aibu mimi nakwambia. Hamtaamini hata nyinyi wenyewe.
Bwana Mzee Kadege, tumalize na hili la usajili wa Kelesto. Mchezaji ambaye anatajwa kuwa ni mchezaji hatari sana ndani ya klabu ya Simba, winga ambaye anaenda kuifanya Simba safu yao ya washambuliaji kuwa hatari zaidi. Tarehe 12 Kelesto, nyinyi hamuogopi?
Sasa yuko peke yake atafanya nini? Na yule bwana nimemshangaa, mimi nimemuona kule Kristo. Yuko vizuri. Ila kwenye timu aliyokwenda yule kaenda kujimaliza. Yaani yule angekuja Yanga yule Kristo yule na viungo wa Yanga yule angekuwa mara tano ya pale. Sasa ushangai kocha wa Yanga jamani, dunia nzima wanashangaa. Hebu nyinyi mnachukuliaje Yanga? Kuna Kristo yule Kabugi. Yaani yule Kabugi kwa kweli. Unajua Simba na wachezaji hao wawili tu. Ni Kristo Na Libaki Sawa amempata dirisha dogo ambaye mchezaji yupo kwa mkopo, muda wote anaondoka kwao.
Na ile Mpanzu
Na hata huyo Kristo mwenyewe nikwambie siri, nikaja pale kwa mkopo. Simba hawezi kununua mchezaji jamani. Nyinyi mnajiongopea hivyo nyinyi. Simba hawana hela kununua mchezaji. Yanga ndio ina uwezo kwenda kuvunja mkataba sehemu yoyote.
Ha?
Wote na GSM. Mwenyewe mfahamu mchezo wa GSM nyinyi. GSM kasema kwenye Yanga bora nifilisike, lakini nitajenga uwanja mkubwa na nitasajili wachezaji ambao wa mfano hapa duniani. Ndio hao tunawaona sasa hivi.
Eh bana, mzee Kadege, mimi nikushukuru kutakia kila la heri.
Na mimi nasema asante asante, lakini bingwa ni Yanga tu. Simba hapati kombe hata moja, hata kama ni kucheza kombe la kuku leo Simba hawachukui.
Bila shaka Bila shaka mashabiki wa Simba watakuwa wamekusikia na
kitendo alichokifanya pale Jangwani. Yaani Jangwani kwa manzi kibao, manzi kibao. Mpaka China na sasa kujenga uwanja wa mikojo yani. Kile kitendo tukifanya mpaka tumesajili usajili mkubwa uje kutokea hapa duniani.
Ili muepushe aibu.
Ili kuepusha aibu na kuepusha vurugu zao za hapa mjini.
Eh bwana Kadege, mimi nikushukuru.
Mimi nasema asante, lakini Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Mpaka 2050 kwa 2000 mpaka tunafariki dunia, mpaka Simba inakufa haiwezi kuchukua kombe tena, mimi nakwambia.
Shukrani sana.
Haya, asante asante sana.